Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi, amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawakaribisha tena katika kipindi chetu katika misururu ya madarasa ya Ramadhani, ikiwa leo ni halaka ya 8. Leo inshallah tutaangalia swala la Muislamu kustiri aibu ya Muislamu mwenzake, na nimeona kuna umuhimu ya kulizungumzia swala kama hili kulingana na haya maisha ama mujtama ambao twaishi ndani yake. Muislamu anapofanya tendo ama anapofanya dhambi, kosa, huwa analifanya katika hali mbili: ima alifanye kwa siri ama alifanye dhahiri. Na ni wajibu wako wewe Muislamu kuweza kumfichia aibu ya Muislamu mwenzako kama huyo, kustiri aibu yake na yale makosa yake kama mwanadamu anaokuwa ni mwenye kuyatekeleza. Na ni katika wajibu pia ya kuweza kumnasihi ndugu yako Muislamu. Hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu asema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, waman satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyama, mwenye kumsitiri Muislamu mwenzake aibu yake, shortcomings zake, makosa yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atamsitiri mja kama ule siku ya Kiyama. Hadithi hii ni mutafaqun alayh. Na Muslim asema, waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, atakayemstiri Muislamu mwenzake basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamstiri hapa duniani na kesho akhira. Leo bila shaka tunahitaji rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunahitaji stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na zaidi kesho akhira, ambao ndio siku siri zitafichuka, yauma tubla sarair, siri zitakazofichuka siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiweza kumsitiria siri ama aibu ya ndugu yako Muislamu katika dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakustiri na wewe aibu yako yauma al-qiyama. Katika amali iliyofanywa dhahiri, mtu amefanya mbele ya watu katika sehemu ya public, basi mtu kama huyu ile stara inakuwa yenye kuondoka, kwa sababu tayari yeye mwenyewe ameidhihirisha lile kosa lake ama ile dhambi yake. Kwa hivyo hapa bila wewe kutamka siri yake, yeye mwenyewe ameweza kuionesha ile aibu yake katika public. Mtume alayhi salatu wassalam asema kupitia hadith ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema kuwa Mtume sallam, umma wangu utakuwa wenye kusamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale almujahirin. Na almujahirin ni wale ambao Mtume alayhi salatu wassalam anasema kuwa mja kama huyo ama mtu kama huyo anakuwa ni mwenye kufanya kitendo usiku akapambaukiwa, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameistiri kile kitendo chake ama ile kitendo cha aibu aliyokuwa amekifanya usiku, Mwenyezi Mungu amemstiri. Lakini mja kama huyo hawa mujahirin akawa ni mwenye kutoka siku ya pili, akawa ni mwenye kuita watu na kunadia watu, ya fulani, ewe fulani bana, amaltu albariha kadha wa kadha, jana mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilimpeleka huyu auti, nilifanya huyu, nilizini na huyu, nilimwibia huyu, nilifanya hili. Kwa hiyo we mwenyewe ukawa una expose yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu tayari Subhanahu wa Ta'ala amekufichia. Hawa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hawatopata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Katika amali za mja kuna amal ambao wewe umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri, Muislamu ni vyema na ni katika mafundisho kama tulivyoona kumsitiria aibu ya mwenzako na kumnasihi pia. Lakini kuna amal ambazo zinabidi zidhihirishwe. Ikiwa amal kama ile, kitendo kama kile, ama maneno atakayotamka Muislamu ni ya kuleta athari mbaya katika jamii, ima iwe ni hatari katika daula, ima iwe ni hatari katika community, iwe ni hatari katika jamii, basi hapa ile stara ya kumstiri ndugu yako Muislamu itakuwa haiwezi kufanya kazi, na ni lazima kuidhihirisha lile siri ambayo Muislamu kama ule ameweza kuifanya, kwa sababu ni tendo ambalo litaleta uharibifu katika jamii na mujtamaa kwa jumla. Asema Zaid bin al-Arqam radhiyallahu anhu, kuntu fi ghazat fasami'tu Abdullah bin Ubay yaqul la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu wala in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu minha al-adhall. Asema Zaid kuwa alikuwa katika vita na akamsikia Abdullah bin Ubay bin Salul akizungumza maneno haya, la tunfiqu ala man inda rasulillah, kuwa musiwalishe, musiwaangalie, musiwapatie wale walioko karibu na Mtume alayhi salatu wassalam mpaka wamkimbie, na tukirudi zetu Madina wale wenye nguvu watawakuwa ni wenye kuwafukuza wale madhaifu. Akimaanisha yeye ndo mwenye nguvu na Mtume alayhi salatu wassalam ndo adhilla, ndo mnyonge, ndo aliye chini. Kwa hivyo maneno kama haya Zaid akayapima na akaona ni maneno ambayo ni threat kwa mujtama wa Kiislamu, kwa dola ya Kiislamu, ikawa si maneno ya kupuzia wala si maneno ya kuficha. Ndo akasema nikamwambia ammi yangu maneno haya, au akamweleza Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, na Sayyidina Umar akawa ni mwenye kumweleza Mtume alayhi salatu wasalam. Na katika riwaya ya Muslim ni kuwa yeye mwenyewe alienda kwa Mtume alayhi salatu wasalam akampa habari hizi kuhusu aliyozungumza Abdullah bin Ubay. Kwa hiyo hapa tunaona kuwa kumstiri Muislamu mwenzako ni katika mambo ambayo Muislamu kama ule ameyafanya kwa siri, na ni katika mambo ambayo hayahatarishi jamii ama mujtama kwa jumla. Lakini kwa jambo ambalo ni hatari kwa mujtama kwa jumla, ni wajibu wako kuweza kuyafichua siri kama zile. Ndugu zangu Waislamu, twaishi katika zama wanazoziita wenyewe za .com. Kila mmoja leo ana kifaa mkononi, simu ima ni kamera. Tuweni na tahadhari katika kutumia vitu kama hivi. Tukimwona Muislamu mwenzako anafanya amal mwenyewe kwa siri, amejistiri, kisha wewe uende umrekodi umrushe katika mitandao, inakuwa ni kufichua aibu ya Muislamu mwenzako. Wajibu wako mnasihi katika yale matendo anayoyatekeleza, madamu ni jambo ambalo lamhusu yeye binafsi. Lakini katika jambo ambalo litaleta uharibifu katika mujtama wa Kiislamu, basi ni wajibu wako kuweza kufichua siri kama ile. Inshallah tukutane tena katika halaka zitakazofuatia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.